Cha kwanza mgogoro huu uishe, tumekubaliana hicho, na wao wakubali kwamba wasije wakawa wanaendelea na mgogoro huu wakawa wananufaisha watu wachache. Maana kulikuwa ni mgogoro, lakini kuna watu ambao wananufaika huko ndani wachache, na wamekiri na wamepiga makofi, wamesema kweli wameshtuka katika eneo hilo. Lakini la pili, kwa sababu ni ya muda mrefu, tumetuachie mahakama. Mahakama sisi kama serikali ni kwamba kuna kesi zilikuwa zimekwisha kwisha, kwa hiyo tukajua eneo liko wazi. Kwa hiyo kwa ajili ya watoto wao na wao watoto wa Yombo Vituka wanakwenda mbali kusoma. Mwaka huu peke yake form 4 waliomaliza ni 8,000, lakini walioingia ni 19,000 form 1, 19,700. Tunahitaji madarasa, tunajenga madarasa 54 haraka mpaka mwezi wa kwanza, mwezi tarehe 5 tu tumemaliza. Sasa hii ilikuwa tu ni juu ya serikali kuwasaidia wananchi wenyewe, lakini wao wamekwenda mahakamani. Kwa hiyo nasema TUSUBIRI MAHAKAMA ITOE MAAMUZI, na tumekubaliana mahakama ikitoa maamuzi hayo tutayasimamia sisi wote. Lakini cha kwanza nimetoa maelekezo, mkutano wa mtaa, mkuu wa mtaa ukae watambue mgogoro, kwa sababu toka mwaka 1998 hawajawahi kukaa kutambua. Kamati ya maendeleo ya kata Kamaka ndio mkutano mkubwa wa kata ambao wanashughulika na mambo yote na wahusu wao wenyewe, wakae wautambue mgogoro, kuutambua tu kwanza, na mimi zije ofisi ya mkuu wa mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Lakini baada ya hapo maamuzi ya mahakama yakitoka, na nimesema wanasheria wetu waendelee kufuatilia haraka iwezekanavyo kwa pamoja, maamuzi yakitoka waje tena mkutano mkuu wa mtaa ukae kutambua maamuzi ya mahakama, ili wote hapa Yombo Vituka hapa Lumo waweze kufahamu moja kwa moja. Hapo itawezekana kumjua nani ambaye anasababisha mgogoro huu uendelee. Baada ya hapo wanaingia kwenye mkutano ule mkuu wa kata, inaitwa Kamaka WDC, wanatambua maamuzi ya mahakama ili wananchi wote wa eneo hili wafahamu, na baada ya hapo watafanya wao maamuzi ya pamoja na wataalamu wangu watakuja ili kuweza kutoa ushauri bora baada ya maamuzi ya mahakama, nini kifanyike katika eneo hili. Na hapo tutakapoelewa pamoja, akitokea mtu mwingine wa nje tutajua huyu ndio mkorofi, huyu ndio anasababisha huu uendelee. Lakini pia nimeshatoa maelekezo maeneo yote katika wilaya ya Temeke ya serikali, shule za msingi na sekondari, kutambua mipaka ya maeneo yetu na kuweka alama kwenye mipaka ya maeneo yetu, ili wasitokee wajanja wajanja ambao wanavamia alafu wana prolong mgogoro ili wao waweze kunufaika. Kwa sababu hapa ni town, ni mjini hapa, watu ni wanakuwa ni wajanja wajanja. Kwa sisi tuwe wajanja kuhakikisha kwamba haya yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo ni maamuzi haya tumewaambia, lakini tumekubaliana kwamba madarasa haya yatahamia eneo lingine, maana ndio matokeo lazima wataumia kutokana na action ya mambo wanayoyafanya. Watazidi kwenda mbali, mwaka jana wamekwenda mbali na mwaka huu watakwenda mbali vile vile. Sasa ili isitokee hiyo tena kwa miaka mingine 22 ijayo, tumekubaliana wao wanaelewana, sisi tutatoa maamuzi baada ya mahakama kwa imetoa maamuzi yake yenyewe, tutafuata maamuzi ya mahakama, usirejee tena jambo kama hili. Sio jambo jema kabisa.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo hii tulipata ugeni huu wa mkuu wa wilaya ya Temeke. Alikuja kusikiliza kero ambayo iliyotokea nyuma hapo. Wananchi waliweza kuzuia ujenzi wa madarasa yasiendelee katika eneo wakidai haki yao, baada ya kuwa wamebomolewa nyumba zao muda mrefu bila kupata haki yao ya msingi. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa maelezo mazuri sana, ametoa majibu ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu kabisa na wananchi wa kata hii ya Yombo Vituka mtaa Magogoni. Ametoa angalizo la kwanza, sisi kama mimi kama kiongozi wa ngazi ya kata, diwani, tumeambiwa tukae kikao, huu mgogoro tuuweke kwenye maandishi, tujadili, tuzungumze vizuri kabisa na wananchi wa kata ya Yombo Vituka, mtaa wa Magogoni. Lakini pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuasa pia katika wakati tukiendelea kusubiria maamuzi ya mahakama, baada ya hivyo vikao na maamuzi ya mahakama yatakapotoka, sisi tena viongozi wa kata inabidi tukae tuzungumze na wananchi, tuyapokee yale maamuzi ya mahakama. Lakini napenda tu kuwapa moyo kwamba hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli haitupi haki ya mtu yoyote. Naamini kabisa haki ya wataipata. Tusubirie maamuzi ya mahakama, tutayapokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Asante sana.